Hivi umechanganyikiwa? Unajisikia unachokiongea wewe?
Toka kwangu. Toka kwangu Sasha. Ni nini ulichokosa kwangu? Ulikosa nini? Mbona kila ulichotaka mimi nilikupa? Nilipambana usiku na mchana. Ulichohitaji nilikupatia.
Hivyo na nini lakini? Sasa mimi nimefanya nini?
Toka kwangu, sikuhitaji katika maisha yangu.
Sifa. Sifa.
Nikikuona toka kwangu. Toka kwangu Sasha. Sikupendi. Sikutaki. Sikuhitaji. Na sitaki kukuona tena kwenye maisha yangu. Toka kwangu. Hatuelewani. Hatuelewani. Toka kwangu. Hizi taarifa zifikishe mpaka kwa mzee wako.
Ooh, yeah. Ooh.
Jini, jini maua. Jini, jini maua. Nasikia harufu ya marashi. Oh, kumbe ni wewe jini maua.
Ah, Golia. Karibu.
Asante anko. Shikamoo.
Marahaba. Vipi? Mbona asubuhi asubuhi nyumbani kwangu? Kuna tatizo? Alafu leo hujaenda shule?
Tatizo lipo tena kubwa tu. Pengine tatizo hilo ndio la kufanya pako na saa usiku. Leo ni Jumamosi.
Ah. Basi mimi nilikuwa nishasahau, nilikuwa najua leo Ijumaa. Kumbe kesho Jumapili. Okay, sawa. Wait kidogo nakuja. Ehe. Ongea haraka haraka na kusikiliza maana nataka niwahi kazi.
Samahani yangu kama nitakukwaza kwa namna moja au nyingine.
Hebu kuwa na amani mtoto. Wewe ongea kitu chochote kile ambacho unaona ni sahihi kuniambia. Ila tu nakupa angalizo. Ijue mipaka yako.
Ni kuhusu wewe na Sasha.
Mimi na Sasha? Wewe unajua nini kuhusu mimi na Sasha?
Najua mmekwazana. Na katika hili kuna mchezo mchafu unaendelea. Nipo hapa kuthibitishia kwamba Sasha sio msaliti.
Pumbavu. Hivyo mtoto umetumwa eh? Wewe unajua nini kinachoendelea kati ya mimi na Sasha? Halafu wewe unaweza kunishauri nini kuhusu haya mambo ya wakubwa? Wewe mjinga nini? Yaani unataka kubishana na mboni za macho yangu? Mimi kwa macho yangu nimeshuhudia, wewe unakuja kuniambia nini?
Unaongea ufyetele gani huo? Nisikilize. Kuanzia leo sitaki kukuona tena hapa. Hii?
Anko, nipe dakika chache za kunisikiliza.
Shi. Haka katoto kachawi nini? Yaani wewe unaonekana umejiunga na wachawi wenzio hao. Kwa sababu lichawi la kwanza Timba, chawi la pili Sasha, na wewe ni kachawi katatu umeongezeka. Hebu sepa bwana, mimi sitaki hata kukuona hapa. Bado upo? Sasa nisikilize, naenda ndani, nikirudi nisikute pua yako hapa. Hivi bado upo tu? Sasa nisikilize. Kaa hapa hapa, ongea na huu mlango. Zungumza na huu mlango. Sababu unaonekana wewe kiburi sana, ila sitaki kukuona tena hapa. Mtu yoyote ambaye ananiambia kuhusu Sasha, huwezi ukapingana na macho yangu mimi. Huwezi kupingana na mboni za macho yangu. Kenge wewe.
Vipi rafiki? Umefanikiwa?
Achana na mimi.
Gloria.
Sisi binadamu ni watu ajabu sana. Yaani pale unapotaka kumsaidia mtu analeta ujuaji. Na ndio maana tunakufa kizembe sana.
Pole Gloria. Kwani kimetokea nini? Maana nimemwona yule yanko ametoka nje akiwa amechukia pia. Au umemkwaza?
Hakuna aliyemkwaza. Ni zaidi ya kutaka kumwambia kinachoendelea. Hakunipa muda wa kusikiza hata kidogo. Na nilipotaja jina la Sasha aligeuka na kuwa mbogo. Akanifukuza na kuniita mchawi.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Kikubwa unatakiwa ushushe hasira zako. Maana si unajua hasira hasara. Ukishindwa kukontrol hasira zako, unaweza kujikuta unafanya vitu vibaya ambavyo sio sahihi. Haya, tuondoke.
Mwanangu Benja.
Ndio.
Jana doka niambia ulikuja nyumbani. Kama unavyojua majanga yangu nikusimulia kuhusu ile jini. Nilikuwa kwenye harakati za kutafuta ufumbuzi. Lakini kidogo jana tulivyoenda tunahangaika hangaika, naona kama kidogo naona mwanga. Kwa hiyo nikawa nimefika nyumbani nimechoka sana. Nikamwambia dogo, kwa jinsi nilivyochoka, kama atakuja mtu yoyote usije kaniamsha, niache nipumzike kwanza. Kwa sababu kama nimekufanyia makusudi. Naomba unisamehe sana kwa hilo.
Ah, pole sana bwana.
Asante.
Hadi kuona paka nimekuja nyumbani. Aisee, nilikuwa nimezidiwa kazi sana. Kama jinsi unavyoona hapa gereji. Magari yamejaa, kazi zote hapo angalia. Singeweza kufanya peke yangu. Nakupigia simu haipatikani, nampigia mwanangu Sifa hapatikani. Usi mnafanyaje kazi baba?
Kwa Benja vipi?
Kwa fresh baba.
Naona kama kawaida.
Safi tu.
Sasa mimi natoka kidogo.
Haina noma.
Kuna bolt nafukuzia hivi.
Poa poa.
Au vipi?
Sawa.
Naona uko na mwanao snitch.
Snitch?
Ulikuwa hujui? Mwanao snitch sana huyu. Mwanao snitch huyu.
Ah. Oh, hivi wewe na mshikaji mko sawa kweli? Kwa Sababu kapita hapa kanipa hai mimi, hajakupa hai wewe. Una shida gani?
Ni kweli mwanangu, shida ipo. Ila sio muda wa kusimulia saizi mwanangu. Watu endelee na kazi kwanza. Nitakusimulia siku nyingine.
Ah, poa.
Gloria, una tatizo gani linalokusumbua? Mbona hulali?
Wewe acha tu mamangu. Kuna kitu kinachonyima usingizi.
Kitu gani hicho? Unaweza kushare na mimi? Hebu niambie, mimi ni mama yako. Kama kuna tatizo linalokusumbua tunaweza tukalitafutia ufumbuzi.
Unakumbuka ile siku niliyokuambia nimekutana na yule kijana ambaye nilikuwa simfahamu na msaada wangu unahitajika kwake?
Mama, leo na furaha hatari.
Una furaha gani tena mwanangu?
Ni kuhusu yule kijana nisiyemfahamu ambaye anahitaji msaada wangu.
Wewe umemjuaje?
Yeye ndiye alinijua. Na anavyosema ameshawahi kuniona kwenye ndoto. Anasema kwamba kuna kitu nilimkataza asikishike, lakini alikigusa. Na alipokigusa tu kuna jini alitokea. Na mpaka leo kuna maisha ya ukweli, sio ndoto. Jini huyu anamtokea. Na mimi ninavyohisi yule jini ndio aliyenifuata na mimi.
Wewe ukamwambiaje?
Nilimwambia andike namba yake na nitampigia kwa simu ya mama. Kwa hiyo nitatumia simu yako kumpigia.
Kwa hiyo mwanangu, unamaanisha unataka kumsaidia yule kijana?
Ndiyo mama, kwa sababu anahitaji msaada wangu.
Sawa. Lakini mwanangu, kuwa makini kwa hilo. Kwa sababu mimi ninavyojua wewe umepewa uwezo tu wa kutambua hatari inayokuja mbele. Lakini sio kupambana na hivyo viumbe.
Hilo niachie mimi mama. Nimeshakwambia nitapambana nalo kadri ninavyoweza.
Haya, sawa.
Sawa.
Ndiyo, namkumbuka.
Basi leo nimeenda kwa yule kijana kutaka kumweleza ukweli kuhusu yeye na mchumba wake. Kile kiumbe kimefika kwa vuruga.
Ehe. Ikawaje sasa?
Nimeambulia matusi na maneno makali. Akafika mbali zaidi kuniita mimi mchawi. Hakutaka kabisa kunipa muda wa kunisikiliza. Baada ya matusi yake alinifukuza kama mbwa.
Kumbe hilo ndo linalokutesa. Achana naye mwanangu. Jikite zaidi kwenye masomo yako.
Siwezi kusahau elimu kwa ajili hiyo. Ila tu katika hisia zangu kile kiumbe kinatengenezwa karibu na yule kijana. Mbaya zaidi hakitaki kumgusa kwa sababu kina sumu kali. Hivyo madhara makubwa anaweza kumkuta.
Hii ni hatari. Mwanangu, hebu lala. Tujue kesho tunaamka na wazo gani.
Sasa kwa muda hiyo akawa shangaa, wajiuliza binadamu watu gani bwana? Sababu kitu kimoja, sikiliza nikwambie sasa, binadamu wabaya wanakuona mtu unalipenda linakusaliti, Alijali alikujali. Sasa sikiliza. Timba mwanangu sana, alikuwa mwanangu sana, kanisaliti. Sha na sahau jina lake. Sasha kanisaliti tena, kanisaliti mwanangu Timba, afu moyo unauma kinoma, ajisikia uchungu. Labda fikiria, kumbuka, aliwazia ile msanii ya zamani kwa yamba kinoma ile ngoma gani ile ibariki sana ile mpenzi bubu. Na mimi bubu akasipendagi bubu, hata asikiagi vizuri, pendaje bubu. Jini ananipenda sana mimi, anasema ananipenda, anasema hawezi nitenda. Kumbuka hiyo anaitwa Zed Anto, kwa hiyo sana kuimba. Yani sasa hivi bwana nipende tu jini. Kumbuka ile ilitokeaga, ile ilimtokeaga beach. Kudadeki tayari kwanza likaja kunitokea tena nalipenda. Na mimi leo sasa najikuta nakubali, nalipenda. Nikiangalia hapa kwenye kama naliona vile nalipenda kule. Kwanza zuri. Yeye unalipenda kweli kweli, hawezi kukusaliti. Penda hiyo au kusaliti sangapi?
Jini, jini maua, jini, jini maua. Nasikia harufu ya marashi, oh, kumbe ni wewe jini maua. Yeah, natamani uwe nami karibu. Jini maua, harufu ya marashi imetanda juu ya anga, sikuoni, ndo maana kila muda nataka nione sura yako. We jini maua, ndo maana kila muda nataka nilitaje jina lako. We jini maua, ndo maana kila muda nataka nione sura yako. We jini maua, ndo maana kila muda nataka nilitaje jina lako. We jini maua, ndo maana kila muda nataka nilitaje jina lako. We jini maua, ndo maana kila muda nataka nione sura yako. We jini maua, usinipe maumivu na mateso. Kumbuka moto kiungo ubaki jivu, usiondoke kama upepo. Kumbuka na kupenda jini maua.
Sifa.
Pombe yangu sikia kama inanukia mimi naona kama maruerue. Shtuka nikajua mwingine, sio wewe hakujua, hakuzoea sasa hivi fresh angekuwa mwingine sasa hivi ningekimbia.
Sifa, yeye alikusaliti lakini mimi sitoweza. Mimi nitakupa uaminifu wa milele na nitakupa nguvu. Nitakupa mapenzi ambayo hata binadamu hawezi kukupa. Kubali niwe wako. Achana na binadamu wa damu na machozi.
Mimi nimeshasalitiwa sana, nimeumizwa sana moyo. Kwa hiyo Sitaki tena kuumizwa. Sitaki kuumiza mwenzangu.
Amani ipo hapa na mimi. Amua sasa. Maua anakupenda.
We jini maua, ndo maana kila muda nataka nilitaje jina lako. We jini maua, ndo maana kila muda nataka nione sura yako. We jini maua, usinipe maumivu na mateso. Kumbuka moto kiungo ubaki jivu, usiondoke kama upepo. Kumbuka na kupenda jini maua, kwako sina kosa, usijeniua. Hata unapoishi nahitaji kujua jini maua, ndo maana kila muda nataka nione sura yako. We jini maua, ndo maana kila muda nataka nilitaje jina lako.